Wakati wote. Basi ni muda mzuri tena tumeweza kupata. Nipende kualika mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu katika kipindi hiki kizuri ambacho tunaenda kuendelea na masomo yetu ambayo tumekuwa tukiendelea nayo, na kabla hatujaweza kuanza, basi nikualike, kama una nafasi unaweza ukapiga magoti tuweze kupata ombi. Baba yetu mwema mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umekuwa pamoja nasi mpaka masaa ya jina lako litukuzwe. Asante kwa kutupatia nafasi nyingine hii pamoja na msikilizaji na mtazamaji wangu tunapoendelea kuyafungua maandiko yako na kuangalia dalili za nyakati. Tunaomba ukawe pamoja nasi, tulinde na kutuongoza tokea mwanzo wa kipindi hiki hata mwisho, kupitia jina la mwana Yesu Kristo tumeomba, amina. Basi mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nipende tu kukaribisha katika somo hili ambalo tunaenda kuangalia namna gani tunaweza tusimame na maandiko hasa nyakati hizi za mwisho, maana tupo nyakati za hatari, nyakati ambazo tunatakiwa tumtafute Mungu kuliko tulivyowahi kumtafuta, na kipindi ambacho tunaona tulicho ambacho tunaishi ni kipindi muhimu sana katika historia ya ulimwengu huu. Na leo tu tupo hapa kwa ajili ya kukuonyesha kwamba ni namna gani unatakiwa ujikite kutafuta kweli kadri Mungu alivyokupatia nafasi. Na kama utategemea viongozi na kama utategemea walimu mbalimbali, mpendwa, ni muda wa mwenyewe kutafuta kweli ili uweze kuamka na uweze kujiandaa kabla Kristo hajaja mara ya pili. Na nitakupa tu historia kidogo ya kanisa la Mungu, na hasa tutaenda kuzungumzia hasa wale wanaoifahamu kweli halisi, maana tumekwisha kujifunza huko nyuma. Kwa wale ambao hamjayapata ya masomo, mtaweza kuangalia tu katika chaneli hii, unapekua masomo yote ambayo tumeweza kuyasoma, utaweza kuangalia kwamba tumekwisha kuelezea kanisa la kweli ni lipi linaloshika amri zote za Mungu na imani ya Yesu Kristo, lakini tukaona pia lina sifa nyingine ambayo lina ushuhuda wa roho ya unabii. Kwa hiyo ukihitaji kufahamu tu, kuna masomo yote hayo tumekwisha kuyaweka kwa namna ya pekee kabisa na utaweza kujifunza. Kwa hiyo hapa ni mwendelezo tu wa kile ambacho tumeweza kujifunza hapo nyuma, na muda huu sasa tutaangalia kidogo historia ya hili kanisa, alafu tuone kwamba hili kanisa la Mungu limepitia vipindi gani na watu walikubali kweli za Mungu au hapana. Unaposoma kabisa historia ya kanisa, tuliangalia kabisa mwanzo limeanzia Edeni. Tunaona kabisa Edeni ndipo kanisa la Mungu linaanza baada tu ya mwanadamu kuumbwa. Siku ile ya saba mwanadamu anaabudu, anaanza kumwabudu Mungu, na ndipo tunaona kanisa la kweli lilianzia hapo. Sasa baadaye tunaona kanisa lilisonga likasonga likasonga na mpaka kipindi ambacho tunaona cha manabii wakaendelea kuitunza sabato ya Mungu, wakaendelea kumtukuza Mungu. Lakini tunaona kanisa baada ya kuendelea na kuendelea, shetani akaanza kuingia kuchafua kanisa la Mungu. Na tunaona sasa kwamba baada tu ya shetani kuanza kuingiza mambo fulani fulani ambayo pia tutaendelea kuwa tunayazungumzia kadri tunavyoendelea, tunaona kwamba akaanza kuingiza vitu fulani ndani ya kanisa na mpaka kufikia kabisa kipindi Yesu anakuja mara ya kwanza kabisa ulimwenguni kwa mwili wa mwanadamu, tunaona kwamba kanisa lilikuwa limefikia kiasi cha kwamba shetani alikuwa ameweka mawakala wake wengi na hata walikuwa wamekataa kweli ambazo Mungu alikuwa amewapatia. Kwa hiyo tutayafunua yote haya ili ubaki uchaguzi wako mwenyewe kuangalia kwamba unafuata kitu gani. Maana ilikuwa ni kipindi ambacho Yesu Kristo yupo hapa ulimwenguni na tunaona kwamba anakuta makundi ya watu wakiwa wanaamini kwa namna tofauti, na Yesu anaanzisha mfumo mwingine kabisa wa kuweza kupeleka injili kwa ulimwengu. Sasa tunaanza kuangalia kwamba kulikuwepo na Mafarisayo. Nataka nikupe kwanza picha ili uweze kuelewa kile ambacho tunaenda kujifunza.
Twende Yohana 9. Sasa hapa Yohana 9 utakuta kwamba kulikuwa na kipofu mmoja ambaye tunaona kwamba alipokuwa akipita Yesu Kristo, wanafunzi wake wakamuuliza kwamba je, huyu ni yupi aliyetenda dhambi? Ni mtu huyu au ni wazazi wake? Sasa hapa tunaona kwamba Mungu Yesu anawajibu kwamba yote yametendeka hayo ili tu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Sasa tunataka tuangalie kwamba katika kisa hiki, utasoma Yohana yote 9, utaweza kuangalia muktadha uliozungumzwa hapo. Ukianza kuangalia vizuri kabisa hapo utaona kwamba baada ya Yesu kumponya huyu kipofu, viongozi waliokuwepo katika nyakati hizo walikuwa pia wanatunza Sabato kama hii Sabato ya leo ambayo ni Jumamosi, siku ya saba. Wao walikuwa tu hawana majina haya, tulikwisha kuona huko nyuma. Kwa hiyo walikuwa wanatunza Sabato hii hii ya siku ya saba, na hao walikuwa ni Wayahudi. Na hao Wayahudi sasa wakaweka sheria fulani ambayo tutaenda kuigundua waliweka sheria gani, kusoma katika fungu hili la Yohana 9 tuanzie mstari wa 18. Anasema, basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakamuuliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Mafarisayo hawa wanawauliza hawa wazazi wa huyu kipofu ambaye aliponywa na Yesu Kristo kwamba alikuwa kipofu, amewezaje tena kuona? Sasa tunaona kwamba kuna kitu fulani hawa wazazi walikijibu kitatupatia mambo fulani. Fungu la 20 anasema, wazazi wake wakajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu. Fungu la 21, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, ni yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Hebu angalia, wazazi wako wanaogopa, sio kwamba walikuwa hawafahamu nani kamponya, ila kulikuwa na kitu walikuwa wanaogopa. Ni kitu gani hicho? Hebu tuendelee, fungu la 22. Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Kwamba walikuwa wameshafikiana kwamba mtu atakayemkiri Kristo anatengwa na sinagogi. Wapendwa, naombeni msikilize vizuri. Hawa Wayahudi walikuwa wamekubaliana, kanisa zima limekubaliana kabisa kwamba atakayekubali tu kwamba ni Yesu wanamfuta kabisa ushirika. Maana yake anatengwa na kanisa, anakuwa sio mshiriki humo. Hebu tuendelee tuone huyu mtu baada ya kuendelea kusadiki hizo habari ilikuwaje. Tuendelee hapo hapo Yohana 9 tuanzie 30 na 34. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Walimtoa nje kwa sababu alisadiki kusimamia kile ambacho Yesu alimfanyia. Sasa hebu twende fungu la 35. Anasema Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? 36 Naye akajibu akasema, ni nani Bwana, nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye. Akasema, naamini Bwana, akamsujudia. Sasa huyu kipofu akamwamini Yesu. Yesu alimfuata nje baada ya kufukuzwa ndani ya kanisa. Unajua leo wengi wanahisi kwamba hizi kweli kuzisimamia ni kitu kidogo. Hapana, huyu mtu alikisimamia kile ambacho alikuwa anafahamu ni kweli. Tunaona kwamba wakamtoa nje ya sinagogi, wakamfukuza ndani ya kanisa. Yesu alipotambua wamemfukuza, Yesu akamfuata wapi? Nje kule, akamwambia unamwamini mwana wa Mungu? Akasema, ni nani Bwana, nipate kumwamini? Anamwambia yule unayezungumza naye ndiye. Akaweza kumsujudia. Sasa angalia Yesu anasema nini, fungu la 39. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone na wao wanaoona wawe vipofu. Fungu la 40. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu?
Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Mafarisayo wanamuuliza Yesu kwamba je, baada ya Yesu kusema kwamba amekuja ulimwenguni ili wanaoona wawe vipofu na wale walio vipofu waone, Mafarisayo wanamuuliza Yesu Kristo swali zuri sana kwamba je, na sisi tu vipofu? Yesu anawaambia jibu moja ambalo la makini sana. Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Nini? Kwa sababu Mafarisayo waligoma kuamini kile Yesu alichokuwa anakisema. Kwa hiyo wakajitumainisha wanafahamu zaidi kuliko ya Yesu Kristo, na ndiyo maana akawaona wajuaji na ujuaji wao, akawaambia nyinyi bado ni vipofu kwa sababu hamuoni. Na upofu huu ni upofu wa kiroho wa kutokufahamu mambo. Hebu tuingie sasa tuone katika kipindi cha kuja kwa Yesu mara ya kwanza. Naomba unifuatilie kabisa vizuri msikilizaji wangu, ili tuweze kwenda vizuri, unielewe kile ambacho tunaenda kukizungumzia. Tuone ujio wa Yesu Kristo mara ya kwanza. Je, hawa viongozi walimkubali Yesu? Walikubali japo walikuwa wana ibada na desturi zao za kawaida? Pambano Kuu, ukurasa wa 314, aya ni ya kwanza, inasema maandishi hayo ya bluu, malaika alizuru nchi kuona ambao wanajiandaa kumlaki Yesu, lakini hakuweza kuona ishara yoyote ya matazamio. Hakusikia sauti yoyote ya sifa na shangwe kuonyesha kwamba wakati wa kuja Masihi umefika. Malaika alizunguka zunguka kwa muda juu ya mji mteule na hekalu, mahali ambapo uwepo wa uungu umedhihirishwa kwa vizazi vingi. Lakini hata hapa kulikuwa na kutojali kule kule. Makuhani katika majivuno na kiburi chao wanatoa dhabihu najisi ndani ya hekalu. Mafarisayo kwa sauti kuu wanahubiri watu au wakifanya maombi ya majivuno kwenye pembe za njia, katika ikulu za wafalme, katika mikutano ya wanafalsafa, katika shule za marabi. Hebu sikiliza, katika shule za marabi, wote kwa pamoja hawakujali ukweli wa ajabu ambao uliijaza mbingu yote kwa shangwe na sifa, kwamba mkombozi wa wanadamu karibu aonekane juu ya nchi. Hebu sikiliza mpenzi mtazamaji, hapa malaika alizuru kuangalia wapi wamejiandaa katika ujio wa Yesu Kristo mara ya kwanza. Anapita Yerusalemu ambako ibada ilidumu, Sabato ilishikwa kwa wingi, lakini hapa na penyewe anasema kulikuwa na kutokujali kule kule. Irudie hiyo nukuu kadi uwezavyo. Anasema kwamba kulikuwa na kutokujali makuhani ambao leo makuhani wanasimama kama wachungaji wetu leo. Makuhani wakawa wanatoa dhabihu za unajisi ndani ya hekalu, wanashindwa kutambua kile Mungu alichokisema. Hebu tuendelee uone kile ambacho ninakueleza hapa. Maandishi hayo mekundu anasema hakuna ushahidi wowote kuwa Kristo anatarajiwa na hakuna maandalizi yoyote kwa ajili ya mfalme wa uzima. Kwa mshangao, mjumbe wa mbinguni karibu arudi mbinguni na habari ya aibu. Ndipo anagundua kundi la wachungaji wanaolinda makundi yao ya kondoo na mbuzi usiku, na kadri walivyoona mbingu zimejazwa na nyota, wanatambua unabii wa kuja kwa Masihi duniani na kutamani kwa shauku kuu ujio wa mkombozi wa ulimwengu. Hapa ndipo kuna kundi linaandaliwa kuupokea ujumbe wa mbinguni. Hebu angalia kwamba malaika kidogo arudi mbinguni akiwa na ujumbe wa aibu. Maana viongozi wa dini, viongozi wote wanaofundisha wamepewa kazi, wote walikuwa hawajali, wameacha kabisa kufanya kile ambacho Yesu alikuwa amekusudia. Hebu angalia wapendwa, huu ulikuwa ni ujio wa Yesu Kristo mara ya kwanza. Hayo ndiyo yalitokea, wakashindwa kutambua hata Yesu amezaliwa. Hebu tuendelee ili uone habari hizi njema. Ni kitabu hicho hicho cha Pambano Kuu, hapo tushuke aya ya inayofuata hapo, anasema oh, habari hii ya Bethlehem ni fundisho la namna gani! Ni jinsi gani linavyokemea kutoamini kwetu, kiburi na kujitumainia kwetu! Ni namna gani inavyotuonya tujihadhari, isije kwa ukorofi wa kutojali kwetu sisi pia Tushindwe kutambua dalili za nyakati, na kwa hiyo kushindwa kujua siku ya kupatilizwa kwetu. Hebu sikiliza, anasema kwamba isije tukawa kama hao viongozi wa zamani na sisi tukashindwa kujua dalili za nyakati, na mwisho wa siku tusijue muda wa kujiliwa. Na nataka nikwambie mpendwa, Biblia inatueleza kwamba siku ya Bwana Yesu atakuja kama mwivi. Nataka nikwambie Yesu atakuja kama mwivi kwa wale wote ambao hawafuatilii mambo haya ambayo Yesu Kristo mwenyewe ameyafunua. Lakini kwa wale watakaoendelea kuchunguza na kujitia moyo na kuendelea kutafuta kweli, kwao siku hiyo haitakuwa kama mwivi. Lazima watafahamu, wataendelea kupewa ishara na kujulishwa siku ya kuja kwa Yesu Kristo kadri siku zinavyoendelea. Hebu tuendelee hapa chini, anasema katika nchi ya wapagani, anasema pia kulikuwepo wale waliomngojea, walikuwa watu wenye hekima, tajiri na waungwana, wanafalsafa wa mashariki, wanafunzi wa elimu ya viumbe, mamajusi. Walikuwa wamemwona Mungu katika kazi ya mkono wake. Walikuwa wamejifunza kutoka katika maandiko ya Waebrania juu ya kuinuka kwa nyota kutoka katika Yakobo. Hebu angalia, kulikuwepo na hawa mamajusi, watu wa mataifa ambao hawakuijua hata Sabato, lakini kwa vile walikuwa wamejifunza kwa maandiko haya ya Waebrania, hawa watunza Sabato wa siku hizo za nyuma, wakafahamu siku ya kuja kwa Yesu Kristo mara ya kwanza duniani. Hili kundi ndio likaenda kushangilia ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Lakini viongozi wa kanisa, viongozi wa dini, viongozi waliokuwa wanaendesha wakati huo wamelala kabisa, hawajui kinachoendelea, wamekataa kufuata nuru ile ambayo wamefunuliwa. Hebu nisikilize kwa makini, tuyafunue haya ili ubaki wewe mwenyewe, ni uchaguzi wao. Sasa tuone kwamba je, katika hiki kipindi cha mwisho hapa, nisikilize kwa makini sana, tuone kwamba je, hiki kipindi cha Yesu kuja mara ya pili, ujumbe umekabidhiwa kwa kina nani? Sikiliza kwa makini ili uweze kuelewa na kufanya uamuzi sahihi. Maandishi mekundu tunaanza nayo, anasema ni kwa hao wamtazamiao kwamba Kristo atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa wokovu. Twende vizuri. Anasema ni kwa hao wamtazamiao kwamba Kristo atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa wokovu. Anasema Waebrania 9:28, kama ilivyokuwa kwa habari za kuzaliwa Mwokozi, ujumbe wa kurudi kwa mara ya pili haukukabidhiwa kwa viongozi wa dini wa watu. Na irudie hiyo sentensi vizuri, kasome vizuri, uirudie, uitafakari. Anasema kama ilivyokuwa kwa habari ya kuzaliwa Mwokozi, ujumbe wa kurudi kwa mara ya pili haukukabidhiwa kwa viongozi wa dini wa watu. Kama bado unaendelea kutegemea viongozi ndio wa kuhubiri hizi nuru za nyakati hizi, mpendo, utaenda kupotea. Nitaenda kupotea. Lazima ni kipindi cha kuanza kuitafuta kweli yako. Angalia, tupo dalili za nyakati, viongozi wamenyamaza kimya, matukio yanatukia, watu wanaletewa vitu vya ajabu, makanisa kufungwa, viongozi wamenyamaza. Hebu sikiliza, utanielewa tu, utaelewa kile ambacho tunakizungumzia hapa. Anasema walikuwa wameshindwa kutunza uhusiano wao na Mungu na walikuwa wamekataa nuru kutoka mbinguni. Kwa hiyo hawapo miongoni mwa idadi iliyoelezwa na Mtume Paulo, bali ninyi ndugu, hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Hebu angalia mpendwa, angalia vizuri kwa makini. Ujumbe wa kurudi Yesu Kristo mara ya pili haukukabidhiwa kwa viongozi. Utaelewa kile ambacho ninakimaanisha na kile ambacho nimekisoma kwa katika roho ya unabii na kielezea, na wewe utaenda kusoma kwa muda wako vizuri, ukikaa umetulia, ili uweze kuelewa kile ambacho Mungu anakizungumzia. Hebu tuendelee hapo hapo aya ya 3, maandishi ya bluu hayo. Walinzi juu ya kuta za Sayuni wangekuwa wa kwanza kupata habari za kuja kwa Mwokozi. Kwani hili fungu tulisoma wapi? Hebu tukimbie kitabu cha Isaya, maana hili fungu ndio tumekuwa tukienda nalo vizuri kabisa.
Kwamba tunatakiwa tujiandae kikamilifu kuliko tunavyodhani. Kitabu cha Isaya 62 mstari wa 6 tumekuwa tukienda nalo, anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Walinzi wa kuta za Yerusalemu ndio hawa walipewa kazi ya kuona kama kuna maovu yanaendelea, wasimame imara kuweza kuyapinga. Sasa sikiliza kilichoendelea hapa. Anasema hivi, anasema walinzi juu ya kuta za Sayuni, maandishi ya bluu hayo. Anasema walinzi juu ya kuta za Sayuni wangekuwa wa kwanza kupata habari za kuja kwa Mwokozi, na wa kwanza kuinua sauti zao kumtangaza kuwa yu karibu, wa kwanza kuonya watu ili wajitayarishe kwa ajili ya kuja kwake. Lakini walikuwa wanastarehe wakiota amani na usalama, wakati watu walikuwa wamesinzia katika dhambi zao. Yesu aliona kanisa lake likiwa kama mtini usiozaa, umefunikwa na majani tele, lakini ukiwa hauna tunda la thamani. Angalia, Yesu anaona kanisa likiwa kama mtini usiozaa, lakini limefunikwa na majani kama vile linazaa, lakini kumbe halizai. Wapendwa, tusikilizane vizuri hapa, utaenda kuelewa vizuri. Leo mambo yanayotukia, jinsi tunavyoelekea pambano la mwisho la kufungwa kwa historia ya ulimwengu, viongozi wamekaa kimya kabisa, kama tulivyogusia gusia mwanzo huko, japo tunaenda kugusia na mbele. Leo imetokea Waadventista wengi wanapokea chanjo, wanapokea madude ambayo ni mabaya, yanaharibu mili, lakini viongozi wamekaa kimya wakiyasapoti haya, wasijue mtego wa shetani ndani yake. Tutaendelea kuyafunua mbele ya safari, usiwe na shida, tutaweza kuyaweka vizuri haya mambo ili tuweze kujiandaa kabla Yesu Kristo hajaja mara ya pili. Anasema aya ile ya 4, maandishi ya bluu, anasema kanisa asi lilifumba macho yake lisione dalili za nyakati. Anasema Mungu hakuwatupa au kufanya uaminifu wake ushindwe, bali walijitenga kutoka kwake na kujitenga wao wenyewe kutoka kwenye upendo wake. Kwa kadri walivyokataa kukubaliana na masharti, ahadi zake hazikuweza kutimizwa kwao. Kwa nini? Kwa sababu ya kiburi na kutokuamini kwao, Bwana aliwaacha na kufunua ukweli wake kwa wale ambao kama wachungaji wa Bethlehemu na mamajusi wa mashariki walikuwa wamezingatia nuru yote waliokuwa wamepokea. Kwa hiyo mpendwa, nataka nikwambie kwamba wanaoenda kufunuliwa nuru za nyakati hizi za mwisho ni wale kabisa wasiotegemewa na ulimwengu, wale ambao huwezi kuwategemea kwamba hawa ndio watakwenda kumaliza kazi, watu wanyenyekevu kama vile hawa wana wachunga kondoo. Wakati makuhani, marabi, waliokuwa ni walimu wa dini, hawa mafarisayo wameshindwa kupeleka Injili, na leo ndio hivyo hivyo viongozi, wachungaji wanashindwa kuwaeleza washiriki hali iliyopo kule tunapoelekea kuliko kubaya, tulipofikia kuliko kubaya, lakini kila siku wanaota amani na usalama. Kitabu cha Yeremia 23 mstari wa kwanza anasema, ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, mmetawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana. Fungu la 3, nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka. Fungu la 4, ili ndio usikilize sasa Mungu atakaowatumia nyakati za mwisho. Anasema, nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hatapotea hata mmoja wao, asema Bwana. Kwa hiyo Bwana ataweka watu ambao hawana umaarufu wowote katika ulimwengu huu, ndio watakwenda kuimaliza kazi. Unaweza usinielewe kile ninachokisema. Pambano Kuu, maandishi hayo mekundu, anasema Mungu ametuma watumishi wake kwa kila kizazi kukemea dhambi pote ulimwenguni na ndani ya nini?
Ya kanisa. Lakini watu wanapenda waambiwe mambo laini laini, na ukweli ulio safi na ukweli mtupu haukubaliki. Watengenezaji wengi walipoingia katika kazi yao, waliamua kutumia busara kubwa katika kushambulia dhambi za kanisa na taifa. Kwa mfano wa maisha matakatifu ya Kikristo, walitarajia kuwarejesha watu kwenye mafundisho ya Biblia, lakini Roho wa Mungu aliwajia kama alivyomjia Eliya, akimsukuma kukemea dhambi za mfalme mwovu na watu waasi. Anasema hawakuacha kuyahubiri maneno yaliyo wazi ya Biblia. Mafundisho ambayo walikuwa wamesita kuyaeleza, walitazamishwa kutangaza kwa nguvu ukweli na hatari ambayo iliwatisha na kuwaogopesha watu. Maneno ambayo Bwana aliwapatia waliyanena bila kuhofia matokeo yake, na watu walisukumwa sana kulisikia onyo. Hebu sikiliza, he. Leo watu hawapendi jumbe kweli ngumu kama hizi, hasa viongozi wetu wanagoma. Na mpendwa, nataka nikwambie, kama utahubiri kweli unaokata kabisa Roho Mtakatifu aliyokuvuvia, huenda katika sehemu hiyo ukashindwa kupewa nafasi ya kuhubiri tena. Kwa sababu gani? Watu hawapendi kweli za nyakati hizi, na hasa viongozi. Ole wao viongozi ambao wanashindwa kuwafunulia watu kweli hizi za muhimu, wapi tumefikia, na kuweza kuwaonyesha kwamba kipindi tulichopo ni kipindi cha makini sana, na tunatakiwa tuamke, hasa katika matukio haya yanayotukia ambayo yamesukwa ndani yake kuna kitu kinatafutwa kwa ajili ya kutimiza malengo yao. Na wapendwa, kakundi kanakotafutwa ni haka kawatunza amri za Mungu, kakundi kanakoitunza sabato ya Bwana kanatafutwa kwa umakini, kwa hali ambayo huwezi ukaelewa kama kweli hauja be grounded to Christ, haujasimikwa kabisa, rooted kwa Kristo. Hebu sikiliza, anaendelea kusema aya ya pili, maandishi hayo meusi, anasema hivyo ndivyo ujumbe wa malaika watatu utakavyotangazwa. Kumbe ujumbe wa malaika watatu ndio utatangazwa hivyo, kwa kutoogopa matokeo yake ni nini. Leo watu wengi wameogopa matokeo, na shetani, wapendwa, zamu hii anaweka matokeo magumu sana ambayo ukifikiria hautasonga mbele kuifanya kazi, lakini Mungu atakuwa na watu watakaoenda mbele kama vile waliopewa hawa na matengenezo roho wa Eliya, wakaenda kuipeleka injili bila kuogopa chochote. Sikiliza, anasema hivyo ndivyo ujumbe wa malaika watatu utakavyotangazwa kadri wakati utakapofika wa kutoa kwa nguvu kubwa mno. Bwana atatenda kazi kupitia watumishi wanyenyekevu, akiongoza akili za wale ambao wamejitoa wakfu wenyewe kwa ajili ya kazi yake. Anasema watendakazi watafanywa wafae kwa upako wa Roho wake na wala sio kwa kufunzwa katika maandishi na tafsiri za taasisi. Rudia tena hapo, na sio kufunzwa katika taasisi au tafsiri au maandishi ya kutoka katika taasisi. Sio mpaka uende kwenye taasisi fulani ndio upate kumjua Mungu. Watu pia wamekuwa wakitudanganya kwa namna ambayo haielezeki kwamba kumjua Mungu mpaka uingie chuo fulani. Hapana wapendwa, sio mpaka uende huko hadi, sio mpaka sijui uende huko wala wala wapi. Lakini kama ukitaka kumjua Mungu lazima utulie tu katika kweli yake, na Bwana atakufundisha kile ambacho Mungu anahitaji ukitende. Pambano Kuu 595 aya ile ya pili, tuone anasema nini hapa kwa kujifunza sisi wenyewe. Anasema hivi: Shetani anajitahidi daima kuvutia usikivu kwa mwanadamu kuliko kwa Mungu. Anasema anawatazamisha watu kwa maaskofu, kwa wachungaji na kwa maprofesa wa theolojia kama viongozi badala ya kuchunguza maandiko ili wajue wajibu wao kwa ajili yao wenyewe. Kwa hiyo, kwa kutawala na kuongoza akili za viongozi hawa, anaweza kuwavuta wengi sana sawasawa na mapenzi yake. Ona mpendwa, kwamba shetani anajua kwamba hawa watu wanawategemea sana wachungaji wao, wanawategemea sana viongozi, maprofesa wa theolojia. Leo profesa akisema kitu watu wanakubali hata bila kusema imeandikwa.
Wapendwa, yalionekana haya. Hii nukuu irudie mara ya pili, utaiona. Anasema, na kwa kuongoza akili za viongozi hawa shetani atatawala wengi. Na leo shetani anatawala wengi kwa sababu wamewatumaini viongozi wao, ambao viongozi wameshaukataa ukweli kabisa tokea zamani. Mpendwa, ukiwa kiongozi sio kazi ndogo, ni swala la kufa au kupona. Ndiyo maana utaona viongozi wanaoisimamia kweli wala hawachelewi muda kuwa kwenye uongozi, watu hawawapendi. Lazima uliangalie hilo kwamba viongozi lazima kweli usimamie kile Mungu alichokuelekeza, la sivyo Bwana atawataka kondoo mikononi mwako, atawataka kondoo mikononi mwangu. Amka, usitegemee mtu. Tafuta muda wa kuyasoma haya uweze kuelewa kwamba muda umebaki mchache wa kuweza kujiandaa. Pambano Kuu, ukurasa wa 455, aya ile ya 3, anasema hayo maandishi mekundu, anasema Mungu anatenda kazi kupitia wale wanaoisikia na kuitii sauti yake. Haleluya! Wale wanaohiari pale wanapohitajika kuzungumza kweli zinazokera, ambao hawaogopi kukemea dhambi zinazopendwa na kuzoeleka. Sababu ya kwa nini Mungu mara nyingi sana hachagui watu wenye elimu na wenye vyeo vya juu kuongoza harakati za matengenezo ni kwamba wanatumainia kanuni zao wenyewe, nadharia zao na mifumo ya kithiolojia, na hawaoni haja ya kufundishwa na Mungu. Ni wale tu walio na muungano binafsi na kiini cha hekima ndio wanaoweza kufahamu na kuyafunua maandiko. Watu walio na elimu ndogo mashuleni wakati mwingine wanaitwa kutangaza ukweli, sio kwa sababu hawakusoma, bali kwa sababu hawajitumainii wanapofundishwa na Mungu. Wanajifunza katika shule ya Kristo na unyenyekevu na utii wao unaowafanya kuwa wakuu. Mungu kwa kuwakabidhi ujuzi wa ukweli wake huwatunukia heshima ambayo ukilinganisha na heshima ya kidunia na ukuu wa kibinadamu hukosa thamani. Hebu angalia, Mungu anaenda kutumia, wapendwa, watu ambao hawajitumainii, watu ambao hawaoni tatizo kuongozwa na Mungu. Leo kumekuwa na ubishi wa aina ya pekee sana. Watu wanashindwa kufata maelekezo Mungu anayoelekeza, wakidai kwamba huu ni ushauri tu, wala haina haja ya kufuata, na wanaongoza watu hivyo. Mpendwa, somo hili likakufumbue macho, uanze kufuata maelekezo ya Mungu na sio maelekezo ya mwanadamu. Ukisema utegemee zamu hii, ukashindwa kutafuta katika kitabu cha Bwana ukasome nyakati hizi za mwisho, mpendwa, utaangamia, nitaangamia. Amka ufanye matengenezo. Kitabu ni cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 14, anasema waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Kama kiongozi hafati maelekezo, anahubiri tu jumbe laini, hahubiri jumbe za kuwaonya watu katika kuangamia kwao katika dhambi, hawaonyeshi tulipofikia katika historia ya unabii, haonyeshi jinsi ambavyo shetani anafanya kazi kwa siri. Wapendwa, nyakati hizi za mwisho, achana na kiongozi huyo, fata kweli, itafute kweli kwa bidii. Lakini kama utategemea viongozi hawa, mpendwa, utaenda kuangamia. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, na kualika utafute kwa bidii kusoma haya kwa muda wako. Usitegemee tu akili ya kusikiliza. Nenda katafute, kaone kwamba tunaishi nyakati gani, tunatakiwa tufanye nini, maana nyakati hizi tulizopo, wapendwa, ni za hatari. Na ndiyo maana mwanzo nikakwambia kwamba leo waliokabidhiwa kweli hizi wameogopa kuzisema, wanasema tu jumbe zile za kuwafurahisha watu, za kuwachekesha, na watu wanashindwa kabisa kufanya uamuzi. Lakini kumbe wasivyojua, ipo siku ya mwisho tutadaiwa. Wapendwa, kama umekabidhiwa jukumu la kuongoza, nyanyuka upeleke injili ile ambayo Yesu Kristo amehubiri. Basi Bwana akubariki tunapoamshana kwa hili somo na kuweza kutegemea sana kumsikiliza Mungu na sio mwanadamu. Kama mwanadamu atanena kilichosemwa na Mungu, haleluya, thus say the Lord, mfuate. Kama atasema kinyume au kuhubiri tu mahubiri ambayo hayaamshi nafsi, wapendwa, tupo katika uwanja wa kufurahisha waadui. Sio muda wa kucheka hata kidogo, ni muda wa kutafakari, tutaokolewaje, tutapeleka ujumbe gani? Wapendwa, na ujumbe tusipoupeleka, hasa nyakati hizi, nabii alikwisha kusema kama tutashindwa sasa hivi kupeleka ujumbe katika nyakati hizi zinazoonekana za amani na utulivu, wapendwa, tutakuja kuzipeleka katika wakati mgumu wenye kukatisha tamaa. Na kweli utaanza kuona wapendwa, tunaenda kuzibwa kila upande. Leo hata ukiweka tu video inayoeleza haya mambo ya watu wachague msimamo wa Mungu wa kutojitia unajisi katika miili yao, wanafuta hata hizo video. Tuwaombee sana, maana wanakataa kuokolewa. Mungu akubariki unapofanya uamuzi wa pekee. Somo linalokuja tutajifunza, tutaendelea sasa kuyaona haya ya unabii wa siku hizi za nyakati zetu. Tunazidi kuamshana ili uweze kuona kwamba inatakiwa usimame imara. Nisimame imara kabla sijachelewa. Basi kama una nafasi unaweza kupiga magoti tuweze kupata ombi. Baba yetu mwema mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umetulinda tokea tumeanza kipindi hiki hata sasa tumehitimisha. Jina lako litukuzwe. Asante kwa kuwa umetuamsha. Hatutakiwi kutegemea viongozi, hatutakiwi kutegemea sana kutoka kwa walimu. Tunatakiwa kujifunza na kuyafunua haya na kuyaona sisi wenyewe. Ndivyo asemavyo Bwana. Msaidie msikilizaji wangu, haya tunayojifunza, nukuu tunazozitoa, wakazifuatilie kwa muhimu na kuzitafakari, sio tu kusoma juu juu, bali na kutafakari na kuona zinasema nini, ili waweke msimamo wao katika imeandikwa. Saidie tunapoendelea kuyajifunza haya na kuyaonyesha kwa ulimwengu, watu waweze kuyapokea sawa sawa na neno lako. Endelea kutupatia nafasi Baba yetu, tufanye yaliyo mapenzi yako, tusiogope kufa, tuuseme ukweli wako kama ulivyo, kwani tumeomba kwa jina la Yesu Kristo, amina.